Ambassador wa DCP Kenya na abroad. Wakati mwingine kwa Biblia, mimi ni Mkristo, nilisoma ya kwamba wakati binadamu anaenda haja kubwa, Mr. Speaker, ile anaacha pale, lakini akipata umbwa akijisaidia na hiyo haja kubwa, hana ruhusa yote ya kumfukuza. Mr. Speaker, sisi kama jamii ya Mlimani hatuna haja na William Samoei Ruto kabisa kabisa kabisa. Bana, nyinyi mnacheza na Ruto. Ruto ni yule mkora wa mwisho. Huu ni yule mtu ambaye atakuchezea akili, na ndio hii shida yenye ameleta hapa ODM. ODM sasa imebaki ni chama ya watu tu hapa wa kelele. Hawa watu wa matusi hawa. Na ni waine wako tu hapa tu. Na Mr. Speaker, mtu anasimama hapa kwa bunge anasema akienda kwa ballot ataenda apate macho ya fulani fulani adungeduge na kalamu. Huyo mtu na hey, Mr. Speaker, si kila mtu nafanya nafasi hapa aongee. Utasemaje mbele ya wananchi ati ya kwamba utaenda udugaduge macho ya Rigathi Gachagua kama atakuwa kwa ballot yako ni lost? Kumbe hizi ndio kura 700,000 zenye Raila hakuwaipata, kusema tu kweli. Hizo ndio zile kura Raila hakuwaipata miaka yake yote. Sababu mtu anapoenda pale kupiga kura, hapigi kura akitafuta maendeleo, hapigi kura akitafuta sera mzuri, anapiga kura na hasira. Na hii hasira ndio hii sasa akina Oburu hapa wanataka power, ndio akina Gladys Wanga hapa wanakasirika kasirika. Sisi tunashukuru Mungu. Hiyo hiyo hatufichi. ODM imeisha. Hatutaisikia kitu kama ODM tena. Hiyo hiyo sasa, hiyo ni kitu imeisha hiyo. Hatutaisikia story kama hiyo. Ile chama ambayo inakuja kunyamba hapa Nairobi na hapa Kenya ni DCP. Mpende msipende, na si kwa mdomo, kwa matendo. Sio kwa mdomo, kwa matendo.
Order member, order member, we security yote mwenye ako hapa, sitaki Ruto akuwe hapa. Ruto unanisumbua. And this is the last warning.
Aya, we Ruto enda wewe, hatutaki Ruto hapa. So Mr. Speaker, ile kitu yenye iko watu wa maji, kama saa hii hamna gari ya kuwapeleka harusi, tuko na DCP. Na nilisema hapa, mborake tu wewe unanijua na ushainiona mahali uko ndani, na hakuna mtu atakuuliza swali lingine. Wewe ingia useme unataka kufika kwa ile harusi, lakini kama unagoja William Ruto akupeleka kwa harusi, atakupora kwa hiyo gari, atakupora. Mimi ndo nakwambia hivyo. Hautafika na nauli yako, utampea pesa alafu aseme haujampea, atakugeuzia. So mi naambia wale watu bado wako two term, wewe na mtu wako Mathare, mimi sifichi kukwambia hakuna tofauti, sababu unaongea two term, unatoa nguvu wapi? Unatoa nguvu wapi? To be honest, to be honest. Na sisi tulisimama hapa na nikaomba msamaha kwa ajili ya jamii yangu ya Mlimani, kwa ajili ya Rigathi Gachagua. Sisi hatuna candidate, hatuna candidate, lakini tumeongoza kufukuza ile kisirani sisi wenyewe tuliwaletea. Kwa nini wewe unataka kubishana? Kwa nini unataka kubishana? So ule mtu ambaye anabishana na mimi hapa kwa bunge, Mr. Speaker, nitakuja kupiga mtu, acha nisipige, lakini ile kitu yenye iko Mr. Speaker.
Time is over.